Hivi ulikuwa unafahamu pembeni ya uwanja mpya wa ndege kuna viwanja vya makazi na biashara? Kama jibu ni ndio, sasa unaweza kumiliki kiwanja kilichopimwa kutoka Urio Real Estate na chenye hati cha mita 20 kwa 30 kwa shilingi milioni 3 tu. Yes, ni Urio Real Estate. Hawa ni mabingwa wa kuuza viwanja. Wanapatikana Victoria, njia panda Nzuguni, mkoani Dodoma. Wanakuhakikishia umiliki wa kiwanja bila shida yoyote ile. Usiumize tena kichwa kutafuta kiwanja. Wasiliana na Urio Estate kupitia namba 0754 299751 au 0713 238822. Karibu sana Urio Real Estate kwa viwanja bora.
Swala la ajira kwenye nchi yetu limeharibiwa na watu ambao wameligeuza kuwa dili, na uaminifu miongoni mwetu imekuwa ni utamaduni. Asilimia kubwa ya Watanzania tunapoajiliwa tunajifikiria zaidi sisi kuliko wengine. Kwa hiyo ndio maana unakuta hii akili ya kawaida tu, mtu anatafuta kazi, anatuma message kwa mtu mbunge wake au kaka yake amsaidie kupata kazi. Nijibu kwamba wameshajua kwamba kazi ni za dili. Yaani katika hali ya kawaida huwezi kupata kazi. Kwa hiyo kilio chetu mfumo wa ajira, kwa sababu akili ya watu ni dili, kucentralize na kuweka sehemu moja, ina maana tunawapa, kuna hatari ya watu wachache kupiga dili wakaajiriwa watu wa aina moja. Mfumo wa ajira kwa sababu hatujautoa kwenye dili, basi tuurudishe kwenye halmashauri ili kila halmashauri ipige dili, hata wakipiga dili waajiriwe watu wa kule, kuliko hii kwamba dili linapigiwa Dar au linapigiwa Dodoma. Mtu wa Tunduru, mtu wa Sumve, mtu wa Katavi, mtu wa Rwamishenye hawezi kupiga dili hapa Dodoma, lakini anaweza akapiga dili Bukoba vijijini ukipeleka kwenye halmashauri, anaweza akapiga dili Magu ukipeleka kwenye halmashauri, anaweza akapiga, angalau madili yagawanywe, kwa sababu ishakuwa dili. Huo ndio ukweli. Ingekuwa sio dili, watu wasingekuwa wanatuomba. Kwa ajili imegeuka kuwa dili. Sasa acha madili yapigwe basi kwenye halmashauri zote kuliko madili yaje yapigiwe Dodoma tu hapa, ili angalau tuwe tuna muunganiko wa wapiga dili. Watu wa Kwimba waliopiga dili na wenyewe wawemo, watu wa Bunda wapiga dili na wenyewe wawemo, wasiwepo wapiga dili wa mjini tu hapa. Serikali inaajiri, tunagawiwa sawa na wa mjini, halafu sisi watu wetu wa vijijini wakishaajiriwa wanakwenda mjini, na watu wa mjini hawaji kijijini. Kwa hiyo tatizo la ajira linakuwa ni la kitaifa, lakini ni baya zaidi kwenye maeneo ya vijijini. Wahudumu wa afya, wahudumu wa sekta ya elimu, wengi wanapoajiriwa vijijini wanakwenda mjini. Kwa hiyo iko kazi kubwa. Labda serikali, sisi tunaishauri kwamba iajiri zaidi vijijini, kwa sababu hii serikali ndio inahamishia mjini watu wetu wa vijijini. Kwa mwisho wa siku vijijini kunakuwa hakuna huduma. Mimi nilitoa shule inaitwa Bukala. Shule ya Bukala ina walimu 7. Shule nzima ina walimu 7. Shule ya Nyang'engi ina walimu 5. Shule ya Kinamweli ina walimu 7. Shule ya Busuli ina walimu 6. Unafundishaje wanafunzi? Lakini kuna shule ziko mjini, ziko kwenye majiji, walimu mpaka wanakosa vipindi. Nchi hii mwajiri huyo huyo. Kwa sisi tunachokilalamikia ni kwamba lazima utaratibu ubadilike. Lazima sisi watu wa vijijini tupewe kipaumbele kwenye ajira. Tuajiri zaidi kuliko watu wa mjini. Lakini mahitaji yetu ni makubwa kuliko ya mjini. Ukisema mjini kuna shule za private pia. Lakini kijijini sisi ni hizo hizo za serikali. Kuna hospitali za private, lakini sisi ni hizo hizo za serikali. Sasa watumishi wetu wanakwenda mjini na tunachukuliana poa tu. Kwa hiyo ndio maana sisi tunakuja huku tunachukia, tunasema hatuwezi kuchukuliana poa kwa sababu wote ni Watanzania. Hii keki ni ya nchi yetu. Wakati wengine wanajengiwa BRT, sisi na sisi tunataka barabara moja ya lami, watusikie, watuelewe. Wakati wengine wanahangaika na mita za maji, sisi tunataka maji yafike vijijini. Wakati wengine wanahangaika na viwanja vya ndege, sisi tunataka tu walau tupate ambulance kwenye kila kata.
au kwenye kila tarafa, walau watu wetu waweze kusafiri. Kwa hiyo sisi tuna mahitaji zaidi watu wa vijijini kuliko watu wa mjini kwenye sekta ya utumishi. Kwa hiyo ndio kilio chetu daima. Na ndicho tumekuwa tukikililia daima. Jimbo la Sumve, mimi katika sekta ya barabara, wakati nachaguliwa mimi nimekuta bajeti yetu ni milioni 366 ambayo ilikuwa haitoshi kufanya jambo lolote likaonekana. Tukapambana humu bungeni, tukasema hela haitoshi, tukaongezwa pesa, tukatoka bajeti ya milioni 366 mpaka bajeti ya bilioni 2.2. Tumefungua mabarabara mengi kwenye jimbo la Sumve. Wakati naomba kura niliwaambia watu wa Sumve kulikuwa kuna wanaita ni makalavati ya kutambaa yale ya chini ambao maji yanapita juu. Ukiwa unatoka barabara wanaiita Ngudu Ishingisha, ilikuwa ina mito mitatu ambayo ikijaa maji haipitiki. Leo tunapozungumza tuko kwenye hatua za mwisho, tunamalizia daraja pale mto Magogo kwa Sunu na tulishamaliza. Kwa hiyo sasa hivi mtu anaweza akatoka Sumve, mvua zimenyesha, mito imejaa, akaenda Ngudu. Lakini kuna daraja lilikuwa kuna daraja ambalo lilikuwa linaunganisha kijiji cha Sumaha ambayo ni kata ya Wala na Ngudu, ambalo ni daraja lilikuwa la muhimu sana, lakini pale kulikuwa hakupitiki. Kulikuwa kuna mto unaitwa Nyanama, haupitiki. Ukijaa ina maana watu wa jimbo zima la Sumve, kata za Ngula, kata za Bungulwa, kata za Mwabomba, kata ya Wala na kata zote zilizo eneo ukanda ule haziwezi kwenda makao makuu ya wilaya. Sasa tume milioni 164 tumejenga mabarabara, tumeyafungua madaraja kwenye kijiji cha kata ya Ngula kuna kijiji kuna kitongoji kinaitwa Nyangingi. Jana nilikiombea walimu, kinapakana na wilaya ya Magu. Kwa kuna mto pale wanauita Nyangingi, ulikuwa haupitiki. Leo tumeweka daraja pale inapitika. Tumeunganisha Mwabomba na Nyamatara, panapitika. Tumefanya kazi kubwa sana katika uongozi wa Rais Samia. Pesa zilizoletwa za miundombinu zimefanya kazi kubwa sana sana, yani kwenye maendeleo kwenye jimbo la Sumve ya miundombinu. Mimi nafikiri watu wa Sumve ni mashahidi zaidi kuliko maneno yangu. Wilaya ya Kwimba imekuwa ni wilaya ambayo haina hospitali kwa muda mrefu sana. Tulikuwa tunatumia kituo cha afya cha Ngudu kama hospitali ya wilaya, na tumekuwa tukitumia hospitali ya Kanisa Katoliki iliyoko Sumve kama hospitali teule ya wilaya kabla serikali haijaamua kujenga hospitali mpya ya wilaya pale Icheja. Sasa majengo ya hospitali ya wilaya yalikamilika wakati ule nauliza swali, yalikuwa yamekamilika, yanatoa huduma. Unakuta mtu anahitaji huduma, baadhi ya huduma ziko kwenye kituo cha afya Ngudu, baadhi ya huduma ziko kwenye hospitali mpya ya Icheja. Sasa tunashukuru serikali sikivu ya CCM ikiongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan walisikiliza kilio chetu. Sasa ninavyozungumza, hospitali ya wilaya ya Kwimba ya Icheja imekamilika na inatoa huduma. Huduma zinapatikana pale. Ni mafanikio makubwa sana katika sekta ya afya kwenye wilaya ya Kwimba. Na mafanikio haya tumeyaona katika muda mfupi tangu Rais Samia Suluhu Hassan aingie madarakani. Tumeona wakati mimi ubunge wangu asilimia kubwa nimefanya kazi na Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa jimbo tu la Sumve, wakati mimi ninaingia katika sekta ya afya, tulikuwa tuna kituo cha afya kilichokamilika kimoja cha Malia, na zahanati iliyobadilishwa kuwa kituo cha afya pale Nyambiti ambayo haikuwa vile imekamilika. Lakini sasa tunapozungumza tuna kituo cha afya kipya pale Isunga, tuna kituo cha afya kipya pale Kadashi, tuna kituo cha afya kipya Sumve. Vyote vituo vya afya hivi vimepewa pesa ya kutosha, vijengwe, vitoe huduma. Kituo cha afya Kadashi kimeanza kutoa huduma, kituo cha afya Isunga tuko kwenye hatua ya mwisho kianze kutoa huduma, na kituo cha afya Sumve kiko kwenye ujenzi, hatua nzuri, tunategemea kitaanza kutoa huduma mwaka huu. Ni mafanikio makubwa sana kwenye sekta ya afya. Ukiacha zahanati lukuki ambazo mimi naweza nikakupa mfano tu ili nisiwachoshe watu wa kata ya Sumve. Rais Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani na Kasalali mbunge wa Sumve. Kata ya Sumve haina zahanati hata moja, haina kituo cha afya hata kimoja. Leo tunapozungumza, kata ya Sumve Ina zahanati Nyamikoma iko hatua za mwisho za ujenzi. Zahanati ya Bumyengeja tulipeleka pesa za mfuko wa jimbo na serikali na wananchi, sasa imekamilika. Zahanati ya Mwashilalage tayari imeanza na kutoa huduma. Kituo cha afya Sumve kiko kwenye hatua za mwisho za ujenzi, kianze kutoa huduma. Ina maana vijiji vyote vine, vitatu vina zahanati na kimoja kina kituo cha afya ambacho kitahudumia eneo lote. Ni mapinduzi makubwa sana kwenye sekta ya afya, sio ya kubeza na wala sio ya kuzungumza nusunusu hivi. Watu wa Sumve unapowakuta wanatoa shukurani kwa Rais Samia, yani wanatoa kwa sababu kazi imefanyika. Watu wa Sumve wanaposema kwamba Kasalali, Samia na madiwani wameupiga mwingi, inakuwa inaonekana, wala hawahitaji kujificha au kukodi watu wakuja kusema. Kwa mimi nasema sekta ya afya kwenye wilaya ya Kwimba tumesogea sana, tumefanya vizuri sana.